Ya leo ningetamani sana tuendelee na umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ya kinabii. Umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ya kinabii. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 hadi 42. Mathayo sura ya 10 40 hadi 42. Mathayo sura ya 10 40 mpaka 42. Biblia inasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Zingatia sana mstari wa 41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Hebu sema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ndiyo, hapa kuna jambo la kujifunza sana hapa. Anaposema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, kumpokea nabii ni nini? Sio kumkumbatia, sio kumbusu, au sio tu kumkaribisha kiti makazi kwako au ofisini kwako ukamwambia karibu, nimeshakupokea. Hapana. Kumpokea nabii ambako Yesu anakuzungumzia hapa ni pamoja na kusapoti mahitaji yake aliyonayo. Kama ana mahitaji ya chakula, kama ana mahitaji ya mavazi, kama ana mahitaji yoyote yale, ukamsapoti nabii, huko ndiko kumpokea nabii. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa anataja kuanzia kule juu, ametaja watu wa aina mbili hapa, amemtaja nabii, amemtaja mwenye haki. Awapokeaye ninyi anipokea mimi. Mitume anaongea nao. Ampokeaye nabii atapata thawabu ya kinabii, na ampokeaye mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na nasema yoyote atakayemnywesha ngaa kikombe cha maji ya baridi kati ya wadogo hao, au kati ya hao ambao wenye nafasi ya chini katika unyenyekevu wa utumishi, anasema thawabu yake haitampotea kamwe. Kimsingi hao sio wadogo, nabii sio mdogo, mtumishi wa Mungu sio mdogo, lakini anatakiwa achukue nafasi ya unyenyekevu ya chini kwa sababu ya kuwatumikia watu. Kwa sababu ya kuwatumikia watu. Utumishi wa kuwatumikia watu unahitaji unyenyekevu, unahitaji kuchukua nafasi ya chini, kuchukua nafasi kama ya mtumwa, ingawa sio mtumwa. Alikuja kama maskini Yesu, lakini hakuwa maskini. Akazaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, lakini hakuwa na sifa kuzaliwa kule. Bwana atukuzwe sana. Sasa anasema atakayemnywesha ngaa kikombe cha maji ya baridi kati ya hao hao aliowataja juu, mwenye haki au nabii, anasema hakika thawabu yake haitampotea kamwe. Kumbe kumpokea nabii au kumpokea mwenye haki kuna ambatana na kutoa. Kuna ambatana na kutoa. Anasema awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Thawabu ya baraka ya kinabii inakuja pale ambapo unaweza ukampokea nabii kwa maana ya kutoa kitu kwa nabii, kwa maana ya kutoa kile ambacho Mungu amekusukuma kutoa kwa nabii. Iko sadaka ya kinabii ambayo Mungu ameiamuru tuitoe kwa manabii au kwa nabii, na kwa kufanya hivyo huwa kunatengeneza baraka zetu kubwa, kunatengeneza mlango wa kufunguliwa mkubwa katika maisha yetu. Kuna mlango unaweza kufunguka mbele yako wa mafanikio, kuna mlango unaweza kufunguka mbele yako wa kiuchumi, kuna mlango unaweza kufunguka mbele yako wa afya njema.
Ili milango ikufungukie sawa sawa, pia unahitaji kuwa ni mtu anayejua kutembea mbele za Mungu sawa sawa, hasa anapotokea mbele ya nabii wa Mungu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Kwa hiyo kumpokea nabii kunaweza kutengeneza connection yako kubwa na Mungu. Kunaweza kutengeneza connection yako kubwa na Mungu. Unahitaji connection kubwa na Mungu. Mwangalie prophet ambaye muda mwingi anatulia na Mungu. Mwangalie nabii ambaye muda mwingi yuko na Mungu. Na huyu nabii ukijenga naye connection ya sadaka, lazima connection yako na Mungu iwe kubwa. Iwe kubwa. Sema amen. Sema amen tena. Sijasikia amen yako. Tutaangalia mifano ya watu kadhaa kwenye Biblia ambao walitengeneza connection zao vizuri kwa kuwapokea manabii, na Mungu hakuwaacha. Mungu aliwakumbuka katika dhiki zao. Mungu aliwakumbuka katika mahitaji yao. Mungu aliwakumbuka katika maombi yao. Mmoja wapo, kwa mfano wa kwanza tutamwangalia Ibrahim. Ibrahim akiwa katika ndoa na mke wake Sara, walikaa zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20 hawana mtoto. Zaidi ya miaka 20 wanaomba. Kumbuka amemwoa Sara ana miaka 75. Ana miaka 75. Anakuja kupata mtoto Ibrahim ana miaka 100, Sara ana miaka 90. Kwa hiyo unazungumzia hapo miaka takriban 25 hawana mtoto. Ungeweza kujiuliza, je, watu hawa hawakuwa na Mungu kwenye maisha yao? Watu hawa walikuwa waombi? Jibu, walikuwa wana Mungu, walikuwa wanaomba, lakini walisubiri majira ya kutembelewa, ya kukutana na watu wenye nguvu ya Mungu, ya kukutana na watu wenye ujumbe wa kinabii, ili kwa ujumbe wa kinabii wajiconnect nao, alafu waweze kupata kile ambacho wanakitaka kwa Bwana. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15, alafu Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Maandiko haya yatakusaidia kuelewa vizuri namna ambavyo unapaswa kuenenda na wewe ili maisha yako yasije yakadumaa kwa kukosa baraka kusudiwa za Mungu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15, neno la Mungu linasema: Bwana akamtokea Ibrahim karibu mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mstari wa 6. Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahim akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Hebu sema nao wakala. Sema tena. Mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Baada ya kuwa wamekula sasa. Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake.
Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake, yani alikuwa haoni siku zake, alikuwa haendi mwezini, ndio amekoma. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba niangalie kwanza hapa kidogo. Tukiangalia mistari hii michache kwanza kabla ya kwenda sura ile ya 12, ya 21, tunaona namna ambavyo Ibrahim yuko na mke wake Sara, wana mali, nyumba wanazo, mifugo wanayo, kama ni fedha kwa maana ya madini ya fedha wanayo, kama ni madini ya dhahabu wanayo, hawana uhitaji. Sana sana taji lao kubwa ilikuwa ni mrithi, mtoto anayeweza kurithi mali walizo nazo. Umri wao umeshaenda, ni wazee hawa, wanakwenda kulala mauti muda si mrefu kwa sababu ya uzee wao. Nani atakayerithi hizi mali? Nani atakayeendeleza jina la mzee Ibrahim? Waliomba kadiri walivyoweza, lakini Mungu ilionekana kana kwamba amekaa kimya. Lakini si kweli, Mungu hakuwa amekaa kimya. Mungu alikuwa anasikia, lakini walihitajika kutembelewa na mtembeleo wa kiungu ili watoe sadaka ya kinabii waweze kusikia Mungu anasema nini. Kwa hiyo Mungu kwa makusudi akatuma malaika watatu waliokuwa na muonekano wa kibinadamu kama unavyomuona Nicolaus hapa. Walikuwa na muonekano wa kibinadamu kama unavyoonekana wewe mwenyewe ulivyo hapo. Na wakamtembelea Ibrahim, maandiko yanasema wakamtokea nyumbani kwake katika mwaroni wa Mamre, na alipotazama namna hii anawaona ndugu wale wanakuja watatu. Walipofika Ibrahim akapata kama signal ya rohoni, akapata kama connection ya rohoni, akasikia kitu ndani yake ambacho si cha kawaida kwa wale watu. Akawasogelea, akawasujudia, akasema, bwana zangu, kama mmemtembelea mtumwa wenu, naomba mkae basi kidogo chini ya mti huu wa Mamre, niwaletee maji munawishe miguu, ikiwezekana muburudishe kidogo na koo zenu, alafu muendelee na safari. Alikuwa anatamani kwanza apate kibali cha wao angalau kunywa maji. Ndio Yesu akasema pale, atakayemnywesha ngaa kikombe cha maji ya baridi nabii, thawabu yake haipotei kamwe. Huyu Ibrahim alijua hapa nikinywesha maji hapa hawa watu hawa kazi. Kwa hiyo hitaji la kwanza ambalo alikuwa anaomba, sadaka sio ya kubembelezwa. Sadaka inatakiwa usukumwe nayo, uitoe wewe mwenyewe. Sadaka huwa huambiwi toa toa toa. Tuna sadaka moja ambayo Yesu ameshaitoa msalabani kwa kifo chake, tunayoitegemea kwa damu yake, sema amen. Lakini zingine hizi ni wanasema ni additional tu, na kama Bwana anakusukuma kutoa, toa kadiri uwezavyo. Huyu anaenda anaomba, niwaletee maji kidogo, mnawishe miguu, mburudishe koo. Akasema fanya kama unavyoona vema. Alipoona amekubaliwa, wale watu wamekaa, akwenda kuchukua maji. Aliingia hemani haraka, akamwambia mke wake, anamwambia andaa unga mzuri laini, tengeneza keki, tengeneza mkate, chakula kizuri. Alafu akaenda bandani kwenye zizi, akamwambia mtunza zizi, akamwambia haraka sana, tafuta ndama laini, ng'ombe laini, mtengeneze, mwoke vizuri, alafu ulete hapa haraka. Wakaandaa haraka chakula, wakakichukua wakawaletea wale watu watatu. Maandiko yanasema alipowapa akasimama na watazama. Aliposema wale jamaa wakawa wanakula, wale malaika wanakula. Walipomaliza kula, walioonekana kama watu wa kawaida wakauliza sasa, mke wako Sarai yuko wapi? Akasema mke wangu yuko hemani. Wakamwambia hakika majira kama haya mwakani mkeo atakumbatia mwana wa kiume. Kilichowafanya wale watoe neno la kinabii Kwa Ibrahim na Sara akiwa hemani anasikia, ni ile sadaka ya kinabii aliyoitoa Ibrahim ya chakula. Sadaka ile ya kinabii ilienda kuamsha connection kubwa ya kiungu, ilikwenda kuleta neno la kiungu ambalo lilitamkwa juu yake na wale malaika. Na maandiko yanasema Sara alipokuwa hemani alisikia wale malaika wanasema, hakika mwakani majira kama haya Sara atakumbatia mwana wa kiume. Sara akacheka akasema, lo, hey, mimi mzee, siku zangu sizioni. Kwa lugha nyingine, mayai yangu hayapevuki tena. Leo unaniambiaje kwamba nitashika mimba? Ukisikia sasa unabii wa uongo ndio huu. Ukisikia sasa watu wajanja wajanja ndio hawa ambao wamekuja wameshakula, sasa wanataka tu kumfurahisha mme wangu. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema wale malaika wakasikia, wakamwambia Ibrahimu, mbona mke wako Sara amecheka? Tumesikia akiwa hemani anasema kwamba niwapo mzee mimi, nimekoma katika siku zangu, na mme wangu ndio hivyo amezeeka, nitapata mwana mimi? Nitashika mimba mimi? Wakamwambia, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani gumu la kumshinda? Nataka nikwambie, lolote ambalo unalo leo kwenye maisha yako inakusumbua, utaondoka hapa mzigo wako ukiwa umeutoa. Utaondoka hapa ukiwa na baraka mpya. Utaondoka hapa ukiwa milango imefunguka. Tegemea baraka kubwa kubwa baada ya ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyenituma niwaombee pasipo ubaguzi, anajua mahitaji yenu. Yeye ndiye aliyewaumba, yeye ndiye aliyewafanya waishi, na kila mtu ameitwa kwa kusudi maalum hapa duniani. Una jambo la kufanya. Wengine ni wafanyabiashara nyie, wengine ni madaktari nyie, wengine ni wahubiri nyie, wengine ni watu wakulima nyie. Mungu anawajua wote. Nani amesema maisha yako lazima yafupishwe? Hayatafupishwa kwa jina la Yesu. Nani amesema maisha yako yatakuwa ni ya majuto ya kulialia, usiwe na mwelekeo? Yatakuwa na mwelekeo baada ya leo kwa jina la Yesu. Nani amesema hautatimiza maono yako? Maono ulio nayo ni Mungu ameyaweka. Hautakufa mpaka maono yako yatimie kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu alijua kwamba lazima Ibrahim azae mwana wa kiume ambaye atakuja kusimamia maono yake. Sema amina. Sara akaogopa, maandiko yanasema akaogopa aliposikia malaika wale wanang'aka kwa Ibrahim. Mbona Sara amecheka? Akasema sikucheka mie. Hii ndio shida tulionayo. Ndio shida tulionayo, uongo. Tumekuwa waongo mno. Mwambie mwenzako acha uongo mbele za Mungu. Mwambie tena, mwambie acha uongo mbele za Mungu. Sara akasema sikucheka mie, eti aliogopa. Malaika akamwambia umecheka, lakini tunakuhakikishia mwakani majira kama haya utapata mwana. Kuna sadaka ulioitoa, kuna sadaka mume wako ameitoa, kuna chakula mume wako amekitoa ambacho si cha kawaida, na tunanena hili kwa sababu Bwana amesema tunene. Mwakani lazima ukumbatie mwana wa kiume. Mungu aliyetuumba ana spare ya viungo vyetu. Kiungo chochote kilichokufa ana uwezo kukitoa akaweka kipya. Kitu gani kimekufa kwenye mwili wako? Inawezekana valve za moyo wako zimesinyaa, kama zimekufa, haziwezi kupitisha damu sawa sawa, haziwezi kusababisha moyo wako kupampu sawa sawa. Mungu anaweza akaondoa akaweka zingine. Nini kimekufa? Inawezekana figo zako zimefeli. Mungu ana uwezo kuondoa figo ambazo zimefeli akaweka zingine mpya. Damu ambayo imeathirika, damu ambayo ina HIV, damu ambayo ina kisukari, ana uwezo wa kutoa damu chafu yote akaiflash na akaweka damu nyingine mpya. Naomba nisikie amen yako ya imani. Nini ambacho kimeteketea kwako? Nini kimekufa kwako? Mungu wangu ninayemtumikia hashindwi na chochote. Hashindwi na chochote. Hashindwi na chochote.
Uwe hai, uwe hai. Maandiko yanasema Ibrahim alipotamkiwa hilo neno alilipokea kwa moyo wa imani. Alisimama pia kwa niaba ya mke wake. Mke wake imani yake ilikuwa imeshafeli. Huenda alidhani kabisa kwamba hapa Mungu amemaliza kazi kwetu. Lakini Ibrahim ambaye anaitwa sehemu nyingine kama rafiki wa Mungu, baba yetu wa imani, alimhesabu Bwana kuwa ni mwaminifu wakati wote. Alijua kuna majira lazima na nyakati atakazonitembelea, na nitakapokutana naye maisha yangu lazima yabadilike. Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100. Unaona? Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahim Sara atanyonyesha mwana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Atukuzwe Mungu aliye juu mbinguni. Miaka 100 Mungu anafuta machozi ya familia ya Ibrahim. Amekaa kwenye ndoa miaka 25 hana mtoto. Sara amekaa kwenye ndoa miaka zaidi ya 15 hana mtoto, aliyesadikiwa kwamba ni tasa. Lakini leo sio kwa kutumia mzizi, sio kwa kutumia kidonge, sio kwa kutumia chochote, ni kwa sadaka ya kinabii, kwa sadaka ya chakula. Neno la kinabii limetolewa kwake, linakamatwa kama mbegu isiyoharibika kutoka kwa Bwana, linaleta muujiza wa mtoto wa kiume. Nahitaji uelewe kuna vifungo vingine kwenye maisha yako vitakuhitaji ujikane nafsi yako, ujikane kwenye kutoa, ujikane kwenye sadaka. Usiwe mtu wa uchoyo mbele za Mungu. Usiwe mtu anayechungulia sadaka yake namna hii, unajidumaza mwenyewe. Kile utoacho ni kidogo sana ukilinganisha na baraka kubwa unazokwenda kupokea. Kuna wengine ukiwaambia habari ya sadaka nawaza labda inawezekana ni kutoa fedha tu basi. Nilishawafundisha wiki iliyopita, sadaka ni kitu chochote mtu anachotoa kwa moyo wa shukrani mbele za Bwana. Inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa fedha kwa maana ya madini, inaweza ikawa ni dhahabu, inaweza ikawa ni nyumba, inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa ni chakula. Hawa walitoa chakula. Hawa walitoa chakula. Kipi ambacho unasukumwa nacho kutoa mbele za Mungu? Kile ambacho kiko karibu na wewe, toa. Nini ambacho unasukumwa kumtolea Bwana, kumtolea na Bwana kwa nabii? Toa hicho. Mungu atakuacha. Mungu atakuacha. Uwe hai. Uwe hai. Lakini sio huyo tu kwamba aliweza kubarikiwa kwa uzao kwa kutoa sadaka ya kinabii. Tunaweza kuona mfano wa mfalme Abimeleki na watu wa nyumba yake. Mfalme Abimeleki, tunafahamu historia yake kwa sehemu, namna ambavyo alimchukua mke wa Ibrahim akamfanya kama mkewe, Kosa lilikuwa la Ibrahim mwenyewe ambaye alimtambulisha Sara kama dada yake, si mkewe. Na Abimeleki akamchukua Sara kuwa mkewe. Lakini kinyume chake kibao kikamgeukia Abimeleki. Mungu akafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki. Roho ya mauti ikaingia mle ndani. Na Mungu akamtokea Ibrahim kwenye ndoto, anamwambia amrudishe huyo mwanamke kwa sababu ni mke wa mtu na huyo mtu mwenyewe ni nabii. Na anamwambia kamwite huyo nabii akuombee. Akuombee. Sasa alimwombeaje? Baada ya kumwombea, Abimeleki alitoa na sadaka ya kinabii. Abimeleki alitoa sadaka ya kinabii ili matumbo yale yafunguliwe completely. Alijua kama ni nabii hawezi kumaliza maombi hivi hivi tu, lazima nitoe sadaka ya connection. Lazima nitoe sadaka ya kufunguliwa. Lazima nitoe sadaka ya kinabii. Angalia maandiko yanavyoonyesha. Mwanzo sura ya 20. Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 18. Twende kwa makini sana hapo. Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 18. Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Yaani sio mke wake, ndugu yake, dada yake. Ingawa hii ndugu ni kama kaka. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, yaani hakufanya naye bado tendo la ndoa. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu? Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndiposa nami nikakuzuia usinitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii. Unaona ule mstari wa 7. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye, yani huyo mtu mwenye huyo mke, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Basi usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo. Akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahim akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahim, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatwaa kondoo, angalia mstari wa 14. Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahim, akamrudishia Sara mkewe. Bwana asifiwe sana.
Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa, akampa Ibrahim na akamrudisha Sara mkewe. Unaona ili kosa alilofanya hapa Ibrahim. Ibrahim na Sara walikuwa wanapendana kama mke na mume, wapenzi. Ni kweli kabisa katika mahusiano yao, si Waebrania sawa, inawezekana kulikuwa na uhusiano wa kindugu, mtoto wa mjomba. Ni kama Isaka mwana alivyokwenda kumwoa Rebeka, alikwenda kwa mzee Labani ambaye ni mjomba wake. Na Ibrahim anamwambia Sara, popote utakapoenda nitaomba unitambulishe kama kaka, maana duniani watu hawaaminiki. Wewe ni mrembo wa sura, nisije nikafa kwa ajili yako. Wanaweza wakaniwa watu ili wakuchukue wewe. Sasa amefika Gerari, anakuta mfalme Abimeleki amepewa taarifa kwamba kuna mgeni kaingia, mke wake ni mzuri wa sura. Wakamfuata wakamuuliza Ibrahim, huyo mwanamke uliye ni nani yako? Mke wako? Nasema hapana, sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Wakamfuata mwanamke wakamwambia, hebu tuambie nani yako huyu mwanaume? Wakasema kaka yangu huyu. Akasema ah, sawa. Mfalme wakamwambia, mfalme, yule bwana ni dada na kaka wale. Akasema okay, nileteeni mwanamke hapa. Kwa hiyo akachukuliwa Sara kwa Abimeleki mfalme. Pap. Ibrahim usiku ule akauchapa usingizi peke yake. Mama hayupo, yuko kwa mfalme. Lakini kule kwa mfalme alikoenda, Mungu akampiga Abimeleki usingizi mzito usiku. Usingizi ambao ni wa ajabu ajabu uliopelekea hata asimjue mwanamke, akugusa mwili wake. Na ndani ya usingizi Mungu akaanza kuongea na Abimeleki kwa njia ya ndoto. Anamwambia, umekuwa mfu kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua. Unaweza ukafa kiroho kwa sababu ya maisha ya hovyo unayoenda nayo. Unaweza ukafa kiroho, ukafa kiuchumi, ukafa kihuduma kwa sababu ya kwenda kwenda ovyo katika maisha ya dunia. Unaweza ukawa unafanya vitu vya ajabu ajabu mbele za Mungu ukadhani kwamba Mungu haoni. Mungu anakuona, lakini anasema kwa sababu ya upumbavu wako ngoja nikuache tu. Ataua wangapi duniani? Kwa hiyo anakuacha mpaka utakapokuja kuikuta neema kama hii ambayo imekusukuma kuja au imekusukuma kukutana na prophet, alafu baadaye unasema ala, kumbe nilikuwa napotea hapa. Unapotengeneza maisha yako ndipo Mungu anapokusogelea na yeye anakusaidia. Kwa hiyo Abimeleki kabla hajamsogelea, Mungu anamwambia umekuwa mfu kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua, huyo ni mke wa mtu. Sasa ninakuamuru mrudishe haraka kwa mume wake, maana huyo mume wake ni nabii, naye atakuombea upate kuishi, vinginevyo unakufa wewe na watu wa nyumbani mwako wote. Sema, akamwambia Mungu, utaangamiza taifa zima? Hakuniambia mwenyewe kwamba ni ndugu yake, dada yake huyu? Na tumemuuliza mwanamke naye akasema ni kaka yake. Kosa liko wapi hapo? Akasema nafahamu, kwa sababu ya uelekevu wa moyo wako naomba nilikuzuia usimguse. Kuna wakati Mungu anaweza akazuia mabaya kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya mumeo, kwa ajili ya mkeo anayekuombea. Kuna watu wanakuombea, kuna watu wanalia kwa ajili yako, wewe hujui. Wakati ambapo wewe unazunguka zunguka, unafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, kuna watu wanalia kwa ajili yako. Wengine wanalia kwa sababu ya huduma ulionayo, wengine wanalia kwa sababu ya familia ilivyo kubwa na kutegemea wewe, lakini kule uliko wewe haujali, au angalii ulikotoka au unakoelekea, unafanya fanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini kuna mambo mengine Mungu anakuwa anayazuia usiyatende, ambaye anaweza yakakosti sana familia yako. Wewe ukidhani kwamba ni kwa akili zako hujafanya, kumbe Mungu amezuia usifanye. Mfano wa tatu, mfano wa mwanamke wa Sarepta, naye vivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Ibrahim, kama ilivyokuwa kwa Abimeleki, alitembelewa na nabii wa Bwana Eliya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:10 hadi 16.
Muda usingetosha kuangalia mifano hiyo. Kama mwanafunzi mzuri wa neno utakuwa unajua maandiko hayo. Alitoa chakula chake cha mwisho. Kutoa chakula chakua amekitoa cha mwisho ilikuwa kwa lugha nyepesi kwamba sasa amesaini kifo. Ulikuwa ni wakati wa njaa, watu walikuwa wanakufa, watu walikuwa wanauziwa mpaka mavi ya njiwa, watu walikuwa wanauziwa mpaka taya za punda waliokufa miaka mingi, wanachemsha kama supu wanakunywa ili wasife. Na Mungu anamwambia Elisha, anamwambia nabii wake Elia kwamba nenda Sarepta, kuna mjane nimekuandalia kule atakutunza. Alipokwenda kule Sarepta, anamkuta mjane ambaye tayari mume wake amefariki na amebakiwa na mtoto mmoja wa kiume, na alikuwa anaokota kuni. Maandiko yanasema alikuwa anaokota kuni kwenye kishamba chake ili akapike chakula chake cha mwisho akale akafe na mwanawe. Alibakisha unga kidogo kwenye kapu na chupa kidogo kwenye mafuta. Alikuwa anataka aandae mkate akale akafe. Alafu nabii akatokea Elia. Alipotokea nabii anamwona ameinama na nabii akamwambia, njoo mwanamke, hebu kaniletee maji nipate kunywa. Maji ni kiwango cha kawaida sana, cha kawaida sana kwa mtoaji anayeombwa kutoa. Ukishindwa kutoa maji umefeli. Kwa hiyo anamwambia niletee maji. Ni kama Ibrahimu alivyomwambia malaika, naomba niwape maji. Niletee maji nipate kunywa. Wakati anakwenda kuchukua maji, yule nabii akamwambia, hapana mwanamke, niletee mkate kwenye mkono wako nipate kula. Akamwambia, nabii wa Bwana, sina mkate mimi hata kidogo, chakula kidogo tu, una unga kidogo katika pipa na mafuta kidogo, najiandalia na mwanangu tuwe tukafe. Akamwambia, niandalie mimi kwanza nipate kula. Alipoandaliwa yeye, nabii alipokula, maandiko yanasema lile pipa wala ile chupa haikupungua, unga haukupungua wala mafuta yakupungua katika ile chupa. Wakala mpaka njaa inapita. Unapomlisha prophet, kuna uwezekano mkubwa njaa au mauti ikaondoa kwenye maisha yako. Unapomhudumia prophet, kuna uwezekano mkubwa Bwana akakuongeza kupita kawaida. Mwanamke huyu aliongezewa maisha, aliongezewa chakula, aliongezewa afya na uhai. Sema amen. Sema amen. Jaribu sana kujifunza kutoa sadaka ya kinabii. Sasa kipengele cha mwisho, jinsi ya kutekeleza kiutendaji sadaka ya kinabii. Cha kwanza cha kuelewa jinsi ya kutekeleza kiutendaji sadaka ya kinabii, cha kwanza cha kuelewa ni kwamba Mungu anakupa mbegu. Anakupa mbegu. Sema Mungu ananipa mbegu. Sema kwa sadaka, Mungu ananipa mbegu. Ndiyo, cha kwanza Mungu anakupa mbegu, atakupa mbegu. Mbegu ni sadaka. Usile mbegu, kila mbegu utaonekana ni mpanzi usiye na akili. Muda wa mavuno, wakati wenzako wanavuna, wewe utakuwa unalialia njaa. Utakuwa hauna chakula, utakuwa hauna hifadhi yoyote tena ya msimu ujao ya kupanda, kwa sababu ile mbegu ambayo ingekusaidia kupanda na ukavuna ukawekeza umeshaila. Kwa hiyo Mungu atakupa mbegu, na mbegu atakayokupa ujifunze kuipanda. Mbegu siku zote huwa si nyingi, mbegu ni kidogo sana. Unaweza ukalima shamba kubwa la eka 2, lakini ukapanda gunia moja labda la mpunga au la mahindi, lakini ukija kuvuna hauvuni gunia moja, utavuna wakati mwingine gunia 10 au gunia 20. Amen. Lakini ukila ile mbegu, hata hiyo gunia moja hautapata, kwa sababu umekula mbegu, utavuna nini? Wenzako wakati wanavuna wanafurahia mavuno, wewe utakuwa ni mtu wa kuombaomba. Kwa hiyo kuna sadaka Mungu atakupa, na sadaka ambayo Mungu amekupa lazima ujifunze kuitoa mbele za Mungu. Unapotoa ile sadaka, maana yake unatengeneza mazingira ya kubarikiwa zaidi mbele ya safari. Sema amina. Kwa hiyo kwa mwanamke wa Sarepta ilikuwa ni mbegu ile, unga kidogo kwenye pipa na mafuta kidogo kwenye chupa. Kama angekula vyote kwa mlo ule mmoja, angekuwa anakwenda kufa. Lakini alichukua kama mbegu akaipanda katika uhai wa prophet, akaipanda katika maisha ya prophet Elia. Na Elia alipokula, yule mwanamke na yeye akaendelea kula, akaendelea kuishi mpaka njaa ilipoisha. Na Elia aliondoka, mwanamke akaendelea kuwa na uhai, akaendelea na maisha yake mengine kama kawaida. Kwa hiyo usile mbegu, usile sadaka inaonekana kwamba ni ndogo. Kile ambacho unacho hata kama ni kidogo kitoe. Usiseme hiki kidogo tu Mungu atapokea kweli. Mungu anaona moyo wako. Mungu anaona moyo wako.
Mwenye kipima moyo ni Mungu. Mungu ana hatimeta ya kila mwanadamu. Kwa hiyo anajua moyo wako jinsi ulivyo. Unacho, anajua unacho, unamnyima. Hauna, anajua kweli hauna, ila ulichonacho ni kichache na amekiona, unakitoa na yeye anakuongeza zaidi. Kila mtu atalipwa sawasawa na uaminifu wake na matendo yake. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, angalia mstari wa 10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu na za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Atawapa mbegu, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atawapa mbegu, atawapa mbegu. Ziko mbegu ambazo Mungu huwa anatoa kwa watu wake kwa kusudi la kuwabariki watu wake. Kwa kusudi la kuwabariki watu wake. Mungu anakupa mbegu ili apate kukubariki. Sasa usile mbegu. Ukila mbegu unazuia baraka. Na lazima ujue mbegu ambayo Mungu amekupa unatakiwa uipande wapi. Uwe hai. Uwe hai. Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi 126, Zaburi 126, Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema 126 5 hadi 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Hebu sema na mimi, wapandao kwa machozi. Naomba sauti yako tena kwa sauti. Rudia tena. Watavuna kwa kelele za furaha. Ndiyo, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hakuna kupanda kunakofurahisha. Wakati mwingine huwa tunapanda kipindi cha njaa. Wakati mwingine unakwenda kupanda mbegu, watoto wanalia. Tunataka chakula baba, tunataka chakula mama, tunataka chakula bibi, tunataka chakula babu. Lakini ndio hivyo, ukisema uwalishe mbegu umewaua njaa mwakani. Kwa hiyo maandiko yanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Miganda ni mavuno, ni yale matita matita au kama marobota ambayo unakuwa umeyabeba, umeyashikilia, unaondoka nayo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ziko baraka ambazo Mungu anaweza kuziachilia kupitia mbegu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda kama ulivyokusudia moyoni mwako, usitende kwa huzuni. Amen. Usitoe kwa kulazimishwa. Toa kwa hiari ya moyo wako. Toa kwa moyo mkunjufu. Toa ukiwa unafurahi. Sema amina. Lakini pia jifunze kuona ya kwamba unapoona unatoa sadaka mpaka unaumia moyoni, jua baraka zako ni kubwa kesho.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMtv.